Choko mwanafunzi chokora.
Sijajua umepata ujasiri gani wa kuchukua maamuzi kama haya.
Kumbe jirani, unajua kinachokaendelea.
Mimi najua kila kitu.
Sasa unajua yani hapo kinachokatakiwa labda mimi nikueleze kitu kimoja. Wewe mimi jirani yangu, sawa? Kama jirani si majirani. Kinachokatakiwa hapo jirani, mimi ninakuomba usilopoke lopoke kwa sababu wewe ndo kunisitiri mimi jirani. Mimi mbona ninaonaga vitu vyako jirani, alafu silopoke kwa watu.
Aha, unajua washobokea. Sasa ili mimi niendelee kukaa na vitu vyako, watu wasijue, maana yupo mtu mwingine anajua zaidi yangu mimi. Inatakiwa nile kazini kwangu ili mimi niweze kukustiri wewe. Sasa uwe kila siku unanipa hizi
Wamekosa nafasi ili usome ili usaidie.
Class, mara zote tumekuwa tukiwafunza maadili, lakini kuna baadhi ya wanafunzi hapa shuleni wamekuwa wakikiuka maadili. Huyu Nei ni mwanafunzi ambaye ameshindikana. Unajua wazazi wanateseka sana kuwahudumia nyie na kuwasomesha nyie, na mara zote mwalimu wa discipline huwa anawaelezea sana. Nei, unaita changamoto kubwa sana hapa shuleni, na imefika mwafaka sisi walimu tumekuchoka.
5,000.
5,000 jirani nyingi. 5,000 si kazi za kiwandani hicho. Mtu ameenda kwa kutu amefanya kazi, amerudi amepewa 5,000. Yaani kujua siri zangu mimi nikupe 5,000 kwa siku.
Sasa si kubwa, wewe endelea, afu angalia mimi napenda kukuchoma.
Sasa mimi nitakupa 4,000 3,000. Kati nitacheza hapo kwenye 4,000 au 3,000 jirani.
Jirani, mimi 5,000. Hiyo 3,000 sio 2,000 sio 4,000, mimi sitaki.
Naomba basi unisikilize sawa. Basi sawa, mimi nitajitahidi kwenye 5,000 hapo. Ila usilopoke jirani.
Hapo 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 ndo penyewe.
Usilopoke bwana mdogo usiseme sawa.
Unajua je unishobokea?
Unajua.
Mimi ngoja niingie mtaani hapa.
Sawa mtani. Sawa.
Sawa.
Jirani, kumbe unajua kinachokaendelea. Yaani kuna watu hawafanyi kazi ya kuwafuatilia watu ndo haya hapa. Yaani mtu anaamuka anaangalia michakato ya watu inavyokaenda. Kila unachokakifanya mtu anakijua. Ukisikia wamechokoza bei saa 5,000. Sawa. Sawa.
Class, huyu hapa nataka awe mfano sasa. Nataka nirudishe siku nyuma. Steve yuko wapi? Neema alivyoitwa na mwalimu wa discipline alisema nini?
Hawezi kuja na muogopi mwalimu yoyote yule.
Kaa chini. Tunataka tujue wewe unafundisha nini au unaambukiza nini wanafunzi wetu? Wakuige tabia gani? Class, hizi tabia anazozileta Neema za kusuka, kuvaa nguo anavyotaka yeye, kuwajibu walimu vibaya, mnaona ni sahihi kuwepo hapa shuleni?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia mdogo wangu. Wewe kama unamuona aeleweki wewe achana naye. Maana haya mapenzi ya kutafutiwa haya. Asija kaenda kukutoa figo huko.
Sawa dada, mimi nimekusikia. Kwa maana hata mimi mwenyewe hicho kitu yani kinaniumiza kichwa. Yaani mwanaume unakuwa naye lakini kama vile unakuwa unamforce, unamlazimisha. Sasa sijajua huenda ana mtu wake au mbizi na masuala ya kilimo, lakini kwenye ubizi hapo mimi nakataa, kwa maana hakunaga ubizi kwenye mapenzi. Sasa sijajua shida nini, ingawaje mimi sijamfuata yeye kumtongoza, ni rafiki yake amekuja kuniambia.
Ndio hivyo mdogo wangu, wewe kama unamuona haeleweki, hajakaa kwenye mfumo, wewe achana naye.
Nimeshazungumza na mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi, wote tumekaa kwenye kikao, tumemdiscuss huyu Neema. Shuleni kwenyewe anashindwa kuja. Mzazi wake mwenyewe imeshindikana kuja hapa shuleni, hataki mazungumzo vizuri. Hivi anategemea sisi tutamleaje Neema kwa tabia kama hii? Na hii nataka iwe fundisho kwa yoyote mwanafunzi ambaye ataiga tabia ya Neema. Tabia ya Neema imekuwa imeshindikana. Nadhani wote mnalitambua hilo. Leo hii tunapopatia huyu adhabu hiyo, hajaonewa, anastahiki hii adhabu.
Maana mdogo wangu wewe ni mzuri tu. Wanaume wengi wanakutamani, wanakupenda. Wewe huyo mapenzi ya kutafutiwa wewe, wewe achana naye mdogo wangu. Mimi nachokushauri ndio hicho mdogo wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanya kama ulivyoniambia.
No.
Ehe, vipi? Mbona wewe ni fundi mzuri dadangu, lakini kila nikikwambia unishone kijola changu hutaki, yani unanipiga piga chenga tu. Kuelewi.
Umeanza mdogo wangu. Shashona. Wewe shashona muda tu. Kila siku nakuita unapita tu. Ndio sijui upo busy na hilo penzi jipya. Yamekufika sasa umenifuata kuniomba ushauri.
Basi sawa, nitakuja kukifuata baadaye, maana sasa hivi naelekea zangu huku. Baadaye nitakipitia Jumapili, nataka nikivae mnadani.
Ah, mdogo wangu usiwaze bwana. Mimi nipo tu nyumbani hapa. Kijola chako tayari muda wote nichochukua.
Sawa, mimi naenda.
Haya, msalimie mama.
Haya.
Okay class? Imeniumiza sana kichwa hili swala hili, sababu mimi kila nikipanga mitihani yake, yani muda wa kufanya mitihani hayupo, kufanya mazoezi hayupo. Yani utampangia ratiba gani shuleni? Yani utampangia kitu gani shuleni? Anafanya kutokea anavyotaka yeye, yani yeye ametawala shule. Zainab,
Present.
naomba kusanya daftari zilete ofisini. Najua mtakuwa mmeshamaliza types of tourism. Wewe twende ofisini.
Choko, mwanafunzi chokora, umekuwa choko, mwanafunzi chokora, choko, mwanafunzi chokora. Elimu na mapenzi haviendani, mafuta sawa umwage baharini, yatajitenga tu. Yeah. Asafunzwa na wazazi, ufunzwa na dunia, sawa na kipofu umwonyeshe njia, amana uchagui wa kupita naye, iwe mtoto mkubwa we unakula naye. Choko, mwanafunzi choko, choko, mwanafunzi choko, choko, mwanafunzi choko, choko, mwanafunzi choko. Wanakuita choko choko, mwanafunzi chokora, choko, mwanafunzi chokora, umekuwa choko, mwanafunzi chokora, choko.
Afu wewe nimekumbuka. Kuna kitu nimekumbuka nilisahau. Kuna kijana alikuja hapa anaitwa Mkandaji. Unamjua Mkandaji?
Mimi hata simjui.
Haja hapa akasema hivi anakudai 500 ulikula ndizi huko kijiweni.
Sio hata mimi. Zile ndizi alikula Jaliva. Kwa hiyo yeye alivyomuona Jaliva hajamuona shuleni pale ndo akaamua kunifuata mimi.
Sasa hebu nikuulize kitu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yangu ya shambani yanaenda vizuri, yanaenda sawa kabisa. Sijajua wewe.
Hata mimi nashukuru Mungu, alhamdulillah. Kidogo Mungu anasaidia. Ndio. Sasa kaka, vipi Kamevunda? Kuna yule mtoto anaitwa Nei, mdogo wake Jiwe yule. Unajua yule binti mimi simuelewi kabisa. Maana namuonaga sana na Kamevunda. Ndio maana nakuuliza vile. Maana yule si unajua mwanafunzi yule. Na yule jamaa yako mimi simuamini kabisa.
Sasa ndugu yangu, mbona sikuelewi? Hapa tunazungumzia kuhusu issue za shamba. Issue za Nei na Kamevunda inakujaje? Mimi hiyo mada hainihusu. Sio kama unanisoma. Tuzungumzia pointi ya shamba. Tunafanyaje? Masuala kuingilia hao watu wengine ambao hata hawapo hapo. Achana nao ndugu yangu. Siko kwenye pointi hata hiyo hata kidogo.
Jaliva 500, mkandaji, ndizi kijiweni. Inahusiana nini na nyumbani? Wewe unajichanganya eh? Unajichanganya Lecho eh? Kaja hapa anazunguka zunguka kama sio kidudu gani anazunguka zunguka hapa, wewe vipi? Mimi mkandaji. Lecho namdai 500 kala ndizi afu wewe unaniambia Jaliva? Kwa nini asingesema namdai Jaliva? Lecho umeanza eh? Umeanza tabia zako chafu. Na unanijua kabisa kwamba sitaki na kuzuia kila siku. Sipendi mahusiano na watoto wa kiume. Kila nikikuelekeza kitu uelewi Lecho. Soma mdogo wangu, yani usinione naongea na pambana, sio kwamba eti sipendi labda wewe uwe na mahusiano au nini. Sitaki kwa sababu najua hautosoma. Soma kwanza, ukimaliza elimu hayo mambo yapo. Kwani usisome? Unaniona mimi dadako nahangaika na biashara ambazo hazieleweki huko mtaani kwa sababu yako mdogo wangu, usome. Saizi elimu ndo kila kitu. Kufagia barabara tu kama una cheti cha form 4 huwezi kupata hiyo kazi. Haya huko barabara unahangaika hangaika nini?
Sawa, mimi nasoma mbona dada.
Haya sawa. Utakula, ukishamaliza kula utaosha vyombo.
Na wewe unaelekea wapi sasa?
Mimi naenda kwenye mizunguko yangu.
Nakuelewa ndugu yangu. Basi tuachane na hayo. Maana mimi nilikuwa nakwambia tu kawaida, usije ukachukulia kiukubwa.
Kwako namaliza lini shamba?
Shambani kwangu mbaki kama wiki mbili tu nitakuwa nishamaliza.
Kama wiki mbili. Basi sawa, mimi nachoomba ndugu yangu, jitahidi. Maana pale mimi mzigo upo mkubwa sana. Alafu ukiangalia peke yangu na mimi mwenyewe mazingira niliyokuwa nayo, so unaona hali yangu yenyewe. Pale mimi na eka mbili, kupiga zile zote mimi peke yangu inakuwa ni issue ngumu sana. Kwa hiyo ningeomba sana support yako.
Mimi nitajitahidi kwa sababu hizo wiki mbili zinaweza zisiishe. Nikawa nimemaliza, na nikiona kabisa nachelewa na kutafutia hata mtu akusaidie. Maana najua wewe uko peke yako. Mimi kidogo niko na rafiki yangu ananisaidia saidia.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Poa poa ndugu yangu.
Basi baadaye.
Mimi nimekuja tu kukuuliza. Maana naona kama vile nakuforce au hujalizia kuwa na mimi.
Mimi niseme tu nimelizia. Sababu mimi mtu mzima siwezi nikafanywa vitu kama ninalazimishwa. Kwa hiyo kama alivyokazungumza Jiwe shoga yangu, basi na mimi niseme hivyo. Kwa hiyo wewe kuwa na amani kwamba Kamevunda yeye ameshakalizia kuingia kwenye mahusiano kwa miguu miwili yote aliyokavumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sina mengi sana ya kuzungumza, kikubwa ndio hivyo. Kwa hiyo kama tumeshakuwa na mahusiano basi tulishindwa kuongea muda ule pale, kuna mambo nilikuwa sijayaweka sawa, lakini kama tumesha kazungumza hivi basi sawa. Na hapa tutakuwa tunaangalia hata kwenye kukutana, kwa sababu siku mbili tatu hizi hapa nyumbani hapa tusiwe tunakutana kutana sana hapa nyumbani. Sometimes hata huko kwenye mashamba kina Mohamed unakuja hapa mara moja moja. Si unajua mazingira mbalimbali.
Ah, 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 ah. Umepata nafasi usome Wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto.